Jitihada Online TV, elimu, mifano na udadisi.
Pandisha yule sheitani wa kijini. Kisha yule binti na muhifadhi kwa jina akasema kwa kuniambia, Ustadh Hudhud, wewe unapambana na majini, unasoma, unaonekana huwapendi, lakini mbona sehemu unaikwenda kuishi ndio makazi yetu? Kwa kuwa sikuwa na uelewa mkubwa zaidi, pia nilichukulia ni maneno ya kawaida tu ya mashaitani wa kijini, kulingana na Qur'ani inasema wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba. Basi majini huwa anasema wengi, sababu anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, tulidhani kama majini na watu hawatosema uongo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kweli nikahamia katika ile nyumba, lakini nilikutana na shida na mitihani mingi sana, kwa sababu ile nyumba ilikuwa na mashaitani wa kijini wanaoishi mule. Wakati fulani katika ile nyumba ilikuwa ninapolala ninahisi watu wako, kwa sababu nilikuwa ni chumba na seble. Nilikuwa nahisi kama kwa upande wa sebleni kuna watu wamekaa wanaongea mazungumzo ambayo mimi mwenyewe nilikuwa siyaelewi. Lakini ukifungua mlango hakuna. Wakati fulani pia ilikuwa nje, nasikia kibarazani kule kuna watu wamekaa wanaongea katika lugha nisiyoitambua, lakini nikitoka hakuna. Kiukweli nilikutana na changamoto nyingi, na moja katika vitu ambavyo sitovisahau, nilikuwa najiandalia chakula mwenyewe. Sasa katika vitu ambavyo pengine mtu mwingine ukimweleza hawezi kuviamini kwa haraka, ilikuwa hivi. Nilipata shamba pale Handeni Tanga, nikawa ninalima. Sasa ikawa natoka asubuhi baada ya salatul fajr ninakwenda shambani, lakini kabla kutoka asubuhi alfajiri nilikuwa ninapika chai. Baada ya sala alfajiri napika chai, naitia katika chupa na hifadhi katika kabati. Nje ya hiyo nyumba nilikuwa ninakaa palikuwa na mama huamka alfajiri na kupika vitumbua kwa ajili ya watu wananunua asubuhi kwa ajili ya kupatia chai. Basi ninanunua vitumbua labda 5, 6, 7 navitia katika mfuko, naweka katika kabati. Lakini ajabu ni kwamba nikirudi kuja kutoka shambani sasa, nikifika pale nyumbani nafungua milango ambayo funguo nilikuwa nazo mimi, sikuti chai wala vile vitumbua nilivyokuwa nimeviweka ndani. Ile kitu ilinisumbua kwa siku kadhaa, kila ninapofanya hivyo sikuti hata kimoja. Sasa baada ya kuexperience juu ya majini wanaoishi katika ile nyumba, ndipo siku moja nilipotoka shambani nikakuta hamna kitu, nikawa nazungumza nikiwa peke yangu, niko ndani, nasema, ninyi majini hamjui kama mimi nimeweka vitumbua kwa sababu ya njaa. Ni maneno nilikuwa nikiyazungumza mimi hasa. Hamjui kwamba ni hivi vitumbua nimehifadhi mimi kwa ajili ya kujipatia chakula ili nipate kula napokuwa nimechoka. Ninyi mnakuja mnakula vyote, mnachukua vyote, kwa nini msinibakishie? Anyway, si mnajua mimi chai siwezi kumaliza vikombe viwili wala vitumbua vitatu siwezi kuvimaliza. Sasa mnibakishie hata vitumbua vyangu vitatu na vichai vyangu vikombe viwili. Maneno yale niliyazungumza kwa hasira, wala sikuwa ninamaanisha. Siku iliyofuata sikuchoka, nilipika chai nikatia katika chupa, nikanunua vitumbua nikahifadhi, nikaenda kwa ajili ya harakati zangu. Nilipokuja kurudi time hii ilikuwa kidogo kuna tofauti, kwa sababu chai niliikuta. Lakini ajabu ni kwamba nilipotizama vitumbua nikakuta vitumbua vipo vitatu kati ya vitumbua 6 ambavyo nilivinunua mimi. Na chai nikabidi nihakikishe, kuihakikisha chai nayo pia ilikuwa ni vikombe viwili. Wakati nilijaza chupa na chupa ile ilikuwa ni ya vikombe 6. Basi maisha yale yaliendelea vile. Ikawa kila nitakachonunua nikiacha vikombe viwili vya chai na vitumbua vitatu nitavikuta hivyo hivyo hakijaguswa hata kimoja. Na nikiacha zaidi ya hapo basi ile itakayozidi sitoikuta. Sikuwa nikiogopa, maana tayari maisha yale nilikuwa nimeshayazoea. Hivyo mwenyewe sometime niliona kama ni mchezo fulani tu ambao naucheza, na ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Maisha yale ya kuniogopesha sana, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kuyazoea. Lakini changamoto nyingine ambayo sitoisahau ni mwanzoni kabisa mwa huduma yangu ya matibabu, nilikutana na binti mmoja ambaye alikuwa na mashaitani wa kijini. Huyu binti historia yake na muhifadhi kwa jina, yupo anaishi Handeni, ni mtu mzima sasa. Yule binti
Jitihada Online TV, elimu, mifano na udadisi.
Alipata mashaitani wale akiwa shuleni, akarudishwa nyumbani. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Rajab, ambaye alikuwa na yeye anapenda huduma hii ya kusomea watu. Hivyo akanifuata nyumbani, akaniambia bwana, kuna binti ana matatizo kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kanieleza, nikamwambia leta tumsomee ruqya. Tukawa tukimsomea. Lakini sasa changamoto ya yule binti ndipo ambapo nilipogundua kuna watu wanateseka na matatizo ya kishaitani. Yule binti alikuwa yeye anamuona, yani jini ambaye anamfuata yule binti, yule binti alikuwa anamuona live. Kwa ilikuwa mimi pengine naweza nikapigiwa simu, nikaitwa, bwana njoo nyumbani mara moja, njoo huko nyumbani kwao kwa huyo binti. Nafika nakuta huyo binti ameshikiliwa na watu, anajificha, anaficha uso wake akisema yule pale, yule pale, yule pale, yuko hivi, anamuelezea sasa yule jini anamuona mbele yake. Sasa mara ya mwanzo mimi hiyo kitu ilikuwa inaniogopesha sana, kwa sababu wakati namsomea yule binti, yule binti anaweza akawa amekuja yuko kawaida, nikawa namsomea, baada ya muda akaniambia ustadhi, ninamuona yule jini sasa anakuja yuko mbele. Mimi nikitizama lakini simuoni. Yule binti anasema ninamuona yuko nyuma yako. Yani mimi ninamsomea, anasema yule jini yuko nyuma yangu mimi. Sasa mwanzoni nilikuwa naogopa kwa sababu mwili ulikuwa ukisisimka, afu nikigeuka mimi simuoni ile kiumbe, nawaza sasa wakati namsomea yule binti kwamba vipi huyu jini ambaye yuko nyuma yangu, huyu anamuona, muuliza yukoje? Yuko nyuma yako, amenyanyua mikono kama anataka kukutafuna namna hii. Kwa mwanzoni nilipata taabu sana, lakini kwa sababu nilikuwa bado ninajifunza masomo masuala ya matibabu na kujifunza aina za majini, maisha yao na tabia zao, baadaye nikaizoea ile hali. Yule binti nilimsomea kiukweli, ilichukua muda mrefu, masiku mengi sana, mpaka wakati ikawa sasa amepona kabisa. Hata nikimuuliza hujamuona, simuoni, nakuja namsomea, unamuona sasa, simuoni. Changamoto ile binti kaishia pale, na alhamdulillah nikahesabu mgonjwa wangu wa kwanza aliyokuwa serious kuweza kupona. Mwishoni mwishoni mwa mwaka 2009, kabla ya kuelekea mwaka 2010 najiandaa kuondoka Handeni, nikapata mgonjwa mwingine. Huyu niliitwa na katika, maana hapa katikati palikuwa na wagonjwa wengi, lakini najaribu kugusia wale wagonjwa ambao historia zao hazitosahaulika kwenye maisha yangu. Huyu binti wa pili ambaye niliitwa kwenda kumfanyia dua, alikuja kuniita bibi yake, hakuwa Muislamu. Kanambia nina binti yangu nyumbani, lakini amepandisha majini kutoka jana, napata tabu. Basi nilifika ndani ya ile nyumba kwenda kumwangalia binti, nikakuta amesimama kwenye meza. Amesimama kwenye meza, alafu amesimamia vidole vya mguu mmoja. Amekunja mguu wake wa kushoto, amesimama kwa mguu wake wa kulia, amekunja mguu wake wa kushoto, kisha amekunja ngumi mfano wa mtu ambaye anacheza karate. Alafu ukimtizama vizuri yule binti amesimama, lakini kwa kutumia vidole viwili, yani kidole viwili vya mguu wake wa kulia, kidole kikubwa na kidole kinachofuata, ndio vidole vilivyosimama katika meza. Alafu amesimama hatikisiki na ana uwezo kugeuka kulia na kushoto. Amekunja ngumi, ni mtu ambaye anasubiria mashambulizi. Nilikwenda nikiwa peke yangu, lakini hali niliyoikuta ilinibidi nimpigie simu rafiki yangu anaitwa Rajab, nimwambie bwana njoo mahala kuna mgonjwa tumfanyie kisomo. Yule alikuwa anapenda hivyo alikuja. Alipokuja ile hali aliyoikuta ilikuwa ni changamoto kubwa. Ile binti ilikuwa hagusiki. Maana ukimsogelea anarusha mateke, anaruka serikasi ndani, sitting room ilikuwa ni kubwa, anacheza kwenye meza. Basi tukambana, maana sasa hata kumsomea kwenyewe ikawa ni tabu tena, maana tumeshapurukushana, pumzi zimekata, ni kwamba tuna hema tu, maana yake hata ile kusoma tena huwezi, umemshikilia yule binti, ni kwamba sasa mnakwenda mpaka mwenyewe akasema niachieni, ndo anaongea. Akakaa katika kochi, bado kaa katika kochi, yule binti anazungumza Kiingereza kitupu, hazungumzi Kiswahili. Sio kwamba hajui Kiswahili, la, lakini hiyo ni changamoto tulikutana nayo. Kiukweli yule nilikwenda naye mara mbili mara tatu. Historia yake wanasema walishakwenda mpaka wachungaji, viongozi wa dini ya Kikristo kwenda kumsomea, lakini walichoishia ni kupigwa na kuondoka. Hakuna kiongozi yote wa dini aliyokwenda pale akafanikiwa kupata muda hata wa dakika mbili tu za kumsomea yule binti, isipokuwa alikuwa akiwarushia mateke na alikuwa akipiga kweli.
Na mimi ninakiri kwamba kipondo hicho nilikutana nacho kweli.
Jitihada Online TV, elimu, mifano na udadisi.